Kaona mwingine anataka kwa mwingine, au amelaaniwa. Ipo hadithi moja kwamba Mtume anasema Mwenyezi Mungu amewalaani dhawaqina wa dhawaqat. Dhawaqina na dhawaqati, onja onja na onjwa onjwa. Anabadilisha watu, maana yake safari hii kaacha huyu anataka mnene, kaacha huyu anataka mwembamba, kaacha huyu anataka mrefu, kaacha huyu anataka mfupi, kaacha huyu anataka rangi fulani, au amelaaniwa. Anaoa na kuacha, anaoa na kuachwa, maana yake anataka kubadilisha watu aina tofauti tofauti, kama vile anaonja. Na ndio tamko litumika dhawaqin. Na wanawake pia wapo ambaye hatulii kwa mume, kidogo tu kaleta vurugu aachwe, inawezekana kwa sababu labda ni mrembo, ana mvuto, anajua atapata mtu mwingine, ataolewa tena. Wapo wanawake hao wamelaaniwa. Na mwanamke anayedai talaka kwa mumewe bila ya sababu yoyote, huyu ni haramu hata harufu ya pepo. Sio kuingia pepo, harufu ya pepo ambayo inapatikana na mwendo wa miaka 500 kabla ya kuifikia pepo yenyewe. Maana yake atawekwa mbali kiasi gani?
Ili shaka na umuhimu wa kuwekwa darasa maalum la mambo ya ndoa na talaka kutokana na uzito wake, ukimaliza labda angalau ichukue muda. Mimi na swali hapo hapo, mwanamke kama ilivyothibiti kwa Mtume sallam kuwa alijivua, hakuona kasoro yoyote kwa mume wake, dini yake mashallah nzuri, alhamdulillah, lakini yeye anajikuta tu kuwa ampendi, ikawa akarudishiwa bustani, sio akawa wametengana. Hii ikoje kwa mwanaume? Yani amekaa na mwanamke baadaye akaona yani kuna yani bado haoni kasoro kwa mke wake na wala hana nia mbaya, isipokuwa na yeye pia hayaoni kama kwa mwanamke huyu aliyokuwepo, na wala hana hiyo nia kama dhawaqin si hivyo, yani akajikuta tu anapata tabu kuwa naye pasina, mashallah, anaswali, anafanyaje, ana kasoro yoyote, yani kama ilivyokuwa
Mwanaume anataka kumwacha mkewe bila sababu yoyote.
bila sababu yoyote.
Kama nilivyosema, swala la semina linahitajika sana. Maisha ya ndoa namna yalivyo, wanandoa siku za mwanzo mapenzi yanakuwa ni ya moto sana, mapenzi makubwa, lakini inakwenda ndani ya muda mfupi tu watu wanazoeana. Aliyekuwa na kunyima usingizi ukimkumbuka tu sura yake, inafikia hatua unamzoea, hata anabadilisha nguo mbele yako unaona kawaida tu, wala utaushtuki. Kipindi kigumu na kipindi cha mtu nyeti sana mtu kupata nasaha. Yaani inafikia mke wako unaona kawaida kabisa. Yaani mtu amelala mpaka hisia hamna. Hilo ni jambo la kawaida. Sasa ndio nasema kuna umuhimu watu kupewa semina kwamba isije kafikia mtu akataka kumwacha mkewe kwa sababu tu kamuona tu ni mtu wa kawaida. Na wakati mwingine unaweza usimpende mtu kwa sababu moja, akawa na mapungufu eneo fulani, lakini sehemu zingine yuko vizuri. Kama hivyo unasema tayari kapoteza ule mvuto, unamuona mtu wa kawaida, lakini yuko vizuri katika swala, katika tabia yuko vizuri. Na haya ndio makubwa, yuko vizuri katika tabia na katika ibada yuko vizuri. Haya ndio makubwa, hayo mengine ni ya kawaida. Mtu mwingine ameacha mke kwa sababu tu hajui mapishi. Wakati anaoa yeye alikwenda kuoa, anasema vijijini tu wako wanawake wazuri. Sasa wa kijijini kazoea kupika mihogo, maboga, haya mengine mfundishe. Na bahati nzuri viko vitabu vya mapishi. Mwanamke ajue hata kudeki, umemtoa kijijini hakuna sakafu, wadeki kule. Umemleta mjini kuna tiles, muelekeze. Mtu mwingine anaacha mke sababu za yani hazina uzani wowote huo. Mwanamke anatia aibu hata kudeki tu anashindwa. Hajui hivyo vitu, muelekeze. Yuko vizuri katika tabia, yuko vizuri katika dini. Mapungufu mengine madogo madogo. Mapishi unayotaka yeye wewe, viko vitabu. Si ndio viko vitabu vya mapishi, nunua vitabu muelekeze. Ataelewa tu. Lakini swala zima la kuacha bila sababu yoyote ile, kama nilivyosema, wanandoa huwa mapenzi yanaweka pamoja kwa muda mfupi sana. Kuna msemo mmoja unasema love keeps a couple together for the certain few years, then they stay together for the children, then it's a habit. Mapenzi huwa yanawaweka wanandoa pamoja kwa muda mfupi sana, wanakaa kwa ajili ya mapenzi, lakini baada ya hapo sababu ni watoto, sio mapenzi tena. Ushamzoea kakuzoea, hana chochote cha ajabu kutoka kwako atakachokiona, vyote anakujua. Na wewe ndio hivyo hivyo, hapo unamzoea, unamuona, yani hushtuki hata ukimuona. Ndio nasema hapa ndio muda mwafaka sana mtu kupewa nasaha. Anapofikia mke wako, yani hakushtui kwa lolote ile. Lakini baada hapo inakuwa ni mazoea tena. Kuna kipindi kweli ndoa zinashikwa na watoto tu.
Sasa mimi niko hapo hapo Mashallah, hiyo inahitajika nasaha. Sasa nachoangalia kwenye sheria, huyu mwanamke na yeye anaingizwa kwenye nasaha, yani huyo kujivua, yani na nachoangalia ni ile talaka yake inakuwaje. Yani huyu mwanamke kujivua inaonyesha kuwa akishajivua basi maana yake hamna chochote ambacho kiona akaona hawezi kuishi naye, lakini sababu zote za msingi hana sababu ya msingi isipokuwa tu moyo wake uko hivyo. Yaani kwa upande wa mwanaume ikoje? Maana sasa hapa inaonekana kuna uzito kwa upande wa mwanaume, yaani haviko sawa ama vina usawa.
Vipo sawa wote, wanawake na wanaume, wote kwa wanawake na wanaume, kwamba wote wapewe nasaha. Mwanamke asifikie kudai talaka kama hakuna kosa lolote, wala asifikie kutaka kujivua kama hakuna mapungufu yoyote yale. Kilichofanyika kipindi cha Mtume ni kuonyesha kwamba jaiz inajuzu, lakini jambo ambalo halipendezi, halipendezi hata kidogo. Mtu aambiwe nini hatima yake baada ya kuwa amejitoa kwa mwanaume, kajivua. Jamii inaona, jamii inajua, wanaume watamkwepa huyo mwanamke, aambiwe hilo. Na kuishi nje ya ndoa wakati ulishawahi kuwa na maisha ya ndoa kuna changamoto zake. Anaweza kuona sawa siku mbili tatu, lakini baadaye sasa atakuwa atahitaji ndoa afu akakosa tena. Kahitaji ndoa akakosa, afu ana msukumo wa kimaumbile. Nini kinatokea? Ni uharibifu tu wa jamii. Mwanaume anaweza kuamua akaoa wakati wowote ule, japokuwa naye wanaweza wale wanawake ambao wako vizuri wenye dini zao wanaweza wakamkwepa mtu namna hii, lakini atapata mtu ataoa. Lakini kwa mwanamke inakuwa ni mtihani mkubwa zaidi. Hata semina maanake zijikite huko kwamba ukijivua ukatoka katika ndoa leo hii, ni siku mbili tatu utaona mambo yanakwenda sawa, lakini baada ya hapo msukumo wa kimaumbile utakupelekea utahitaji kuolewa, afu unakosa mtu wa kukuoa. Watu watakukwepa. Habari zinaenea katika mji, alishawahi kujivua yule mwenzako kanyolewa hapo, na wewe unataka kunyolewe tena hapo. Watu wanapeana taarifa hizi. Kwa hiyo atajikuta watu wanaume wanamkwepa tu, ataanza kumaliza umri. Sasa na kuna msukumo wa kimaumbile, ataweza au ndio atakwenda kuharibu jamii?
Nimalizia hapo, sijui kwangu liwe la mwisho. Mwanamke anakuwa hataki tu tuseme yale mambo ya ndani hayataki, lakini yeye anakutaka kwa mambo yote kasoro yale ya ndani tu hayataki. Sasa huyu mtu anakuwa na nini? Unajiuliza na mashetani au ana nini? Hataki tu, yani inakuwaje? Anakuwa bado yupo, ni mke, anakuwa bado ndoa ipo au vipi au tufanyeje?
Ni mke.
Labda na eh?
Ndoa ipo, ndoa ipo. Hilo unaosema kama itakuwa ndio hilo unaokusudia kwamba hataki swala la unyumba na mkewe. Kwa siku moja mwanaume akimtaka mkewe kwa siku moja, mwanamke akakataa, analaaniwa usiku kucha na malaika wote, siku moja tu. Na kwa nini ni mwanamke na sio mwanaume? Wanasema kimaumbile kuna tofauti kubwa sana. Mwanamke anaweza kukaa muda mrefu tu akawa na subira, lakini tofauti na mwanaume. Na kisayansi binadamu ni mnyama. Sasa ukiwatazama wanyama, umefuga kuku mathalan, ikatokea dharura yote, ni ugeni nini, jogoo lako ilikuwa moja kubwa, hilo ndio umelichinja. Sasa hakuna jogoo, kuna matetea matupu. Wanaweza kukata mwezi, lakini jogoo hamalizi siku, hamalizi siku kabisa, hajapata unyumba jogoo. Haiwezekani. Atakwenda hata kwa jirani, atarudi kapigwa, anavuja damu, na kesho ataenda huko. Sasa kisayansi ndio hivyo, binadamu ni mnyama. Na ndio maana mume anapotaka unyumba afu mwanamke akakataa, huyu analaaniwa usiku kucha. Maumbile ya mwanaume hawezi kuvumilia, tofauti na mwanamke. Mwanamke kimaumbile anaweza kuvumilia, na akiamua kukomoa kweli anaweza kukufanyia hivyo hata mwezi mzima, yeye kwake ataona poa tu, la wewe ndio uko katika adhabu, adhabu kali kama nini. Kwa hiyo swala lako ilikuwa ndoa bado ipo, ndoa bado ipo, lakini mwanamke ni amefanya kosa, tena kosa katika makosa yalikuwa makubwa. Swala la semina muhimu, kila mmoja ajue anapotaka kuingia katika ndoa, ajue haki zake na wajibu. Mwanaume ana haki zake, lakini pia ana wajibu kwa mkewe, na mwanamke ana haki zake, lakini pia vile vile ana wajibu. Na ziko haki ambazo sasa wanashirikiana. Katika haki ambazo wanashirikiana, hili swala la unyumba, kila mmoja ni haki yake. Mmoja anapomhitajia mwenzie, huyu mwenzie lazima aitikie, labda kuwe kuna dharura nyingine. Ikiwa na dharura, hiyo ni swala la kawaida. Na isitokee sasa mtu akalazimisha mtu labda amechoka mathalan, na sio kawaida yake, au anaumwa, lakini mtu akataka hivyo hivyo. Maana kama labda maumbile yake sasa imekuwa hawezi kuvumilia siku mbili tatu, ndio sheria imemruhusu ongeze na wapili na watatu. Kuna watu wengine afya yake, mazingira yake, mmoja hatoshi, ruksa ongeze wa pili, ruksa ongeze watatu. Nafikiri imekaa sawa.
Niombe tuishie hapa kwa leo inshallah. Subhanaka Allahumma bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik.